Sasa niongelee mfano.
Yeah.
Kuna muda walituongelea tu akasema mimi na mamangu sijui tumefumwa sijui Kongo.
Mm. Yeah.
Yule mchungaji sijawahi kumwona toka nimezaliwa. Alafu sio mchungaji wa Kongo, yupo Arusha. Alafu mi nikasema hakika mimi mwenyewe achana na mama yangu. Sasa hivi hapo umeona kuna ukifumwa hata na mwanaume sasa hivi vimeenea mitandaoni, si ndio?
Mm.
Yaani mimi tu nikifumwa sasa hivi na mwanaume, si mtajua wote.
Yeah, sure.
Sasa inakuwaje mwanamke kwa mwanamke afu mama Kongo mkubwa kuliko hata Tanzania? Inakuwaje wanaofumwa wasipate hata kapicha kwa bahati mbaya tu cha mbali?
Sio.
Kwa sababu Watanzania wameonekana wapumbavu.
Yeah, kweli.
Kwa sababu Watanzania ni wapumbavu na waacha. Na huyo mtumishi nilivyompigia simu akasema, huyo mtumishi ampigia simu akasema mimi sijawataja. Kwani wewe tu nyie tu ndio mnaokujaga nchi za watu wawili. Si watu wanakujaga wawili wawili. Kwa hiyo utafanyaje mtu kweli hajakutaja hata mbili?
Oh, ulikuwa na namba yake
Ya, naona Kiswahili.
Ila cha muhimu ni kwamba ungewaomba samahani kwamba labda kama
Jamani wa Tanzania, I'm so sorry. Forgive me. Naombeni mnisamee. Ngoja nichukue, ngoja niwashe.
kumbe unajua kuomba msamaha.
eh.
Naombeni sana samahani Watanzania wote. Ya, ila mimi sipendi sana mimi mtu anivamie. Yaani mimi ukinivamia mimi nakuwa mtu mbaya sana kuliko anayenivamia.
We forgive you, Joani. We forgive you.
Ah, unajua please please forgive me cause nakuja Kongo tarehe 12, naenda Bunia. Naenda Bunia Kongo tarehe 12 na mama, naenda Bunia, lakini kama upo Goma napitia njia ya Goma.
Sawa, uje
Ah, unajua mimi na Wakongo wananipenda sana kwanza, nalijua hilo hata kesho kutwa wanavyoenda naenda huko nawaza nitarudi nimenenepa kwa sababu napenda Wakongo wana chakula kizuri kuliko sisi.
Nuru sihitaji followers.
Oh. Alafu samanini hivi, kwani kusema mfano nilisema Mtanzania ni mpumbavu hivi, niliongea hiyo kitu lini? Ni leo hakika eh?
Leo umeiongea,
Umesahau.
Zamani sana, sio leo.
unaiongea kila mara, si leo tu.
Hakika hakika.
Yaani Joan kwanza wanakuonea sana.
Ya, naiongea kila mara kwa sababu watu wananiropokea ropokea.
Joan
Ya, sipendagi
Sasa basi Joa,
wanakuonea sana.
kuropokewa. Sipendagi mtu aniropokee.
unajua hii kitu tutaanza tena kuiongelea kitu umeshaomba samahani.
Of course.
Au umeomba ya kinafu?
Sijakuomba wewe samahani Gladness, nimeomba Watanzania.
Mimi naye ni Mtanzania, kama umeomba samahani kwa Nuru ni umeomba kwa wote, sababu umetaja Watanzania.
Basi naombeni jamani Watanzania msinisamee. Sitaki kusamehewa na Watanzania please.
Tume withdraw, tumetoa, tumegoma.
Mbavu.
Ah, tuko live.
Imemhusisha huyo mtu.
Tuko live mama. Kalale. Ni live, so simu ya kawaida. Oneni sasa mpaka mnamshtua mama yangu amenifuata sebleni jamani. Na anafikiria nagombana na mtu.
Wewe ndio umenifuata.
Ni live mama, tuko live, uwe na amani mama.
Usimsumbue mama, mwache mama yuko busy.
Eh, uwe na amani, ni live. Alifikiria nagombana na mtu. Ni live.
Mama anakutetea anakudefend, safi.
Mtu akisikia unagombana saa hizi saa 7 usiku lazima ashtuke. Kwa sababu hapana, naomba tu, ndio maana natumia kama lugha wa Tanzania. Tuache wakati wa Mungu useme.
No, wakati wa Mungu tayari ulishasema, tusema tu ni kwamba ni ubishi wetu, hatujui kama ni wakati wa Mungu.
Tuache wakati wa Mungu useme. Baada ya hapa sasa.
Ulishaandu ule msamaha, kwa hiyo hutaki tena kusamehewa.
Hapana.
Tumegoma. Yaani mimi hapa ni timu Joan, tumegoma, hatutaki misamaha yenu, vita iendelee.
Vita iendelee.
Wote mnaopita kututusi hamna akili
Ndiyo.
Sasa anahisi vita.
sawasawa.